10.
Mbunge wa Mtwara Maftah Nachuma amezungumzia kuridhishwa kwake na bajeti ya mwaka wa fedha 2017/2018 iliyopitishwa na bunge hivi karibuni, ambapo amebainisha mambo 34 yaliyomfanya kuiunga mkono bajeti hiyo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inaeleza zaidi.
Katika mkutano mkubwa wa hadhara, mbunge Maftah amesema upanuzi wa bandari ya Mtwara, ujenzi wa barabara na kuimarisha uchumi ikiwemo kupunguza tozo kwa wakulima wa korosho katika mikoa ya Lindi na Mtwara kumemfanya aiunge mkono bajeti hiyo.
Kwenye bajeti hiyo hiyo shilingi bilioni 225 ambazo zitakuja kujenga mradi mkubwa kutoka mto Ruvuma, kwa sababu hivi sasa Mtwara kupitia hii bajeti tumerudisha na tumefufua kwa kelele za mbunge wenu Maftah Nachuma swala lililokauawa makusudi linaloitwa Mtwara Corridor. Hivi sasa Mtwara Corridor inarudi tena tena kwa kasi ya ajabu kuliko ile ya awamu ya 4 na awamu ya 3. Ndugu.
Aidha, amebainisha kwamba pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara kuwa maarufu kutokana na uwepo wa rasilimali ya gesi asilia, bado wananchi hawajanufaika, ambapo amezungumzia mipango ya upanuzi wa chuo cha uvuvi mkoani Mtwara.
Ni jambo la kipekee sana. Wanamtwara mimi ni wakulima, Wanamtwara ni wavuvi, Wanamtwara ni wafanyabiashara. Hata kwenye uvuvi pia bajeti hii tumeweza kupitisha chuo cha uvuvi Mikindani, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmesikia Wanamtwara ni mashahidi kwamba mwaka huu wakati nauliza maswali imetengewa pesa za kutosha ili kuweza kujenga kile chuo cha uvuvi. Kwa hiyo tunaamini sasa Wanamtwara watakuwa uvuvi wa kisasa, Wanamtwara sasa watakuwa wanaondokana na umaskini kupitia kilimo, kupitia korosho. Tutaendelea kupandisha bei za korosho. Sasa yale ambayo tunayodai Mtwara sasa hivi yanaletwa Mtwara.
Rajab Chwaya, Channel 10.
Taarifa hiyo ya Abdulaziz Ahmed imesomwa studio na Rajab.